Kitabu cha Esta. Rafiki yangu wa maiki, unisaidie kuongeza sauti kidogo. Kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta sura yake ya 3. Kitabu cha Esta sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 15. Kitabu cha Esta sura yake ya 3 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 15. Kitabu cha Esta. Aliyefika nisaidie kusoma pale. Kitabu cha Esta.
Kitabu cha Esta sura ya 12, sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 15 anasema, basi waandishi wa wafalme wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa kama vile Hamani alivyoagiza vyote.
Ndiyo. Ndiyo. Na barua zikaandikwa kama Naamani alivyoagiza vyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende mdogo mdogo hapa tunapoanza kwa ufupi. Biblia inasema hivi, barua zikaandikwa na zimeandikwa kama Naamani alivyoagiza vyote. Maana yake halikupungua jambo lolote. Haleluya.
Amen.
Ina maana halikupungua jambo lolote katika agizo lililotolewa. Na kipindi kile, twende kiuchache nikufafanulie sasa. Na kipindi kile ni kipindi cha Uajemi na Wamedi ambacho sheria yoyote ikitoka, ikipitishwa na mfalme, hata mfalme mwenyewe hawezi kuitengua. Yaani ikitoa jambo, wakisema jambo likipitishwa, yoyote yule hawezi kuitengua. Jamani, amina. Yaani limesemwa, limesemwa. Tunafahamu mfalme tofauti na rais. Tunaelewa je? Rais anaongozwa na nini? Na katiba. Lakini mfalme anaongozwa na akili yake mwenyewe. Yaani akiamka akisema leo kijiji hichi kile mapera, mtakula mapera mpende msipende. Hivyo tu. Wenyewe hawana katiba. Yaani yeye mfalme ni kauli yake. Yaani yeye ni kauli yake ikitolewa imetolewa. Kwa hiyo wakaeka nyaraka, wakaeka barua. Zile barua zilikuwa zimebeba nini? Endelea.
Kwa maakida wa wafalme na maliwali waliokuwa juu ya kila jambo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake.
Ndio. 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 Yaani ni kama hivi sasa mtu anasema hivi, nitolee mfano mchache. Nani mtolee mfano mmoja? Yaani kila siku anaonyesha mfano. Mwingine leo anataka. Ni mfano mzuri tu. Basi ngoja nijitolee mwenyewe leo. Sema amen. Leo ngoja nijipendelee japokuwa hauko vizuri sana kipindi. Sasa mfano ina maana nasema hivi, ile waraka na ile barua iliyoandikwa ilishuka ngazi zote. Maana yake anasema hivi, kuanzia kijijini hadi mjini walipata hiyo taarifa, wakaandika. Na ile barua, niendelee vizuri mbele, ilikuwa ile barua iliandika waraka wa kuuawa kwa Wayahudi wote. Ina maana ni tangazo maalum ambalo lilitoka ikasema, aliyeitwa Myahudi yoyote, mtu mteule wa Mungu aliye hai, ni lazima auawe. Na wewe, kuna mambo mengi sana napoongea hivi, kuna watu ambao katika maisha yako wamepanga njama kama zile njama walizopanga kipindi kile, wakaeka kikao, wakaeka na vikao vyao, wakasema mama fulani yeye auawe, au dada fulani yeye auawe, au mtu fulani au familia fulani yenyewe iangamie. Lakini katika ibada hii nataka nikwambie, hata kama wametamka maneno gani, hata kama wameandika barua gani, hautakufa bali utaishi katika jina la Yesu. Hata kama wangapi wametulia, wameandika kwa kalamu ya chuma, maneno yao wamesema hayatabadilika, lakini nakwambia katika ibada hii, yoyote aliyetamka mabaya juu ya maisha yako haya yatatenguliwa katika jina la Yesu. Yoyote aliyetamka mabaya juu ya familia yako haya yatatenguliwa.
Katika jina la Yesu. Yeyote aliyetamka any kind of death, namna yoyote ya kifo, hiyo itatenguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, mtoto wa Bwana aliye hai.
Haleluya. Hata kama wameenda huko na nani, mkoa gani unaongozwa kwa waganga wa kienyeji hapa Tanzania? Sumbawanga. Sumbawanga. Alafu mwingine wangapi wanatokea Sumbawanga hapa? Kisa tumeutaja mkoa wako jamani. Wangapi wanatokea Sumbawanga? Haleluya. Ah, wewe sio sasa. Wewe umeokoka katika jina la Yesu. Alikuwa anaogopa. Na wangapi wametokea Kigoma? Okay. Wa Kigoma oye. Mwisho wa reli oye. Hiyo maeneo nimeshaifika Kigoma. Kule nilipofika wewe. Hey, imelazimu kuomba usiku na mchana. Huu mkutano advertise tumefanya siku moja, siku ya kwanza wamekuja tu wa Pentecost, tumeimba tu ainuliwe Bwana, hamna kitu. Alafu kuna vumbi hatari. Alafu nikapata historia yake siku moja, wanaambia Kigoma huwa wanaanua barabara usiku. Yaani wanaianua wanaiweka pembeni. Na ndio maana kule lami imechelewa kufika. Kuna maeneo haijafika lami jamani mpaka Kigoma mjini. Ukitoka kwenye Uvinza pale Uvinza si wapi wewe. Haijafika. Yaani wanaambiwa wanainua, wanaweka pembeni. Yaani kuna vitu vinaona hata kama wametokea Kigoma hawataweza maisha yako katika jina la Yesu. Sema amina.
Yaani hata kama umeingia baharini, maisha yako yanalindwa na Mungu aliye hai.
Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 6. Nataka niseme tu sura ya 6 kuanzia 1 pale mpaka 23 naweza kusoma. Mstari wa kwanza mpaka mwisho. Nataka nidadavue haraka haraka. Nataka nidadavue haraka haraka. Sikia,
Mtu mmoja anaitwa Danieli. Wakati alipokuwa Danieli, Mungu alimpa neema. Alipompa neema, kama vile Mungu alivyoiachilia neema kwenye maisha yako, ukasema nina pesa hizi chache, natamani kuanzisha biashara, ninaangalia hapa mwanangu aende kusoma. Hiyo ni neema ambayo Mungu ameiachilia, ya kwamba hapa nilipo nina kamtaji fulani. Hiyo ni neema ambayo Mungu ameachilia, na nitaiombea kwenye ibada hii katika jina la Yesu. Wakati Mungu akamuinua Danieli, na alipomuinua Danieli, Biblia inasema akapewa kipaumbele. Alikuwa juu pale juu kati ya maliwali wale 120. Wakati alipowekwa juu, mfalme akampenda sana, na alipompenda sana, Biblia inasema vita ikaanza, vita ikaanza. Kuna wakati unatamani kuanzisha jambo fulani, alafu vita inainuka. Kuna wakati unaingia kwenye ndoa, alafu vita inainuka. Kuna watu wengi wamekutana na hiyo vita, wakati amependwa pale, ile vita ikainuka, wakasema na sasa tuangalie namna ya kumwangamiza Danieli. Biblia inasema hawakuona jambo lolote, wakasema labda kwa Mungu wake. Walipoongea labda kwa Mungu wake, ndipo akaweka mbio, akamwambia sikia, e mfalme, na tunatangaza hataabudiwa Mungu mwingine bali ni wewe kwa hizi siku. Hapo yeyote akiabudu kwa Mungu mwingine, huyo atauawa. Ninampenda Danieli, ninampenda Danieli. Wakati ametangaza hivyo, Danieli akaendelea na maombi, Danieli akaendelea na maombi, akaomba mara tatu kwa siku. Wakamkamata Danieli, wakaweka waraka wa kifo. Danieli akasema, huyu Mungu ataniokoa, huyu Mungu ataniponya. Sikia nikwambie, mtakatifu wa Bwana, kuna wakati fulani usimwache Mungu kwa sababu ya vitu vinavyopita. Ng'ang'ana na Yesu. Yesu atakuokoa, Yesu atakuponya, Yesu atakuvusha, Yesu atakuinua. Haijalishi ipoje, Yesu huyo, haleluya, yeye ana jambo kwa ajili ya maisha yako, atakusaidia. Sema amina. Watoto wa Bwana aliye hai, sema amina. Watoto wa Bwana aliye hai. Wakati wameweka, wakamkamata Danieli, walizani Danieli atakufa, lakini Danieli akaisha. Walizani Danieli akaangamia. Sikia nikwambie, Kuna wakati vita inapokuja ndio inakusogeza karibu na Mungu aliye hai. Kuna wakati vita inapokuja ndio inakusogeza karibu na Baba. Waambie njooni, lakini hii vita yupo anayeweza, maana vita sio vyako, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, wala sio vyako. Danieli akasema, sikia, hata kama mnanipeleka katika tundu la simba, sawa, nimekubali. Wakati ameingia akatulia kwenye maombi kama kawaida, Biblia inasema Mungu yule akayafunga kinywa yule simba, akawa ametulia. Mfalme anaamka asubuhi, anaenda anamuuliza Danieli, vipi? Akasema huyu Mungu aliye hai ameniokoa. Nataka nizungumze, hata kama wewe wametangaza kifo katika maisha yako, inawezekana ni kifo cha biashara. Kila biashara, kila unapojaribu kufanya, ile biashara inakufa. Kila unapojaribu kufanya, ile biashara inaangamia. Hata kama wametangaza kifo katika ndoa yako, ulipoanza ndoa uliingia na neema, upendo ulikuwa mwingi, mlikuwa mnapelekana hadi mnaenda hadi mitoka, mnapelekana sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi ukiangalia huoni hiyo mitoka. Watu walipoingia wakatangaza kifo. Nataka nikwambie leo Mungu anageuza hicho kifo. Yesu anageuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, mtoto wa Bwana aliye hai.
Unaweza kuandika kichwa cha somo, kugeuzwa kwa hukumu ya kifo. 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 Nataka nizungumze, kuna vitu hapa Roho Mtakatifu ananisaidia. Nizungumze vitu vichache. Hakuna jambo lolote linaweza kufanyika kwenye madhabahu yote bila hukumu kutokea. Narudia tena, hakuna jambo lolote linaweza kufanyika kwenye madhabahu yoyote bila hukumu kutokea. Kuna hukumu mbili ambazo tunazifahamu. Hizo hukumu mbili, kuna hukumu mbili, yaani shetani
anaweza kuhukumu,
lakini Mungu, Biblia inasema hivi, mnamuona huyo mshitaki wenu Ibilisi. Si mnafahamu hiyo Biblia? Mshitaki. Maana ya mshitaki maana yake anaweza
kuhukumu maisha yako.
Si sawa? Si sawa? Jamani, amina. Tuko pamoja mpaka hapo. Anaweza kuhukumu maisha ya watu. Sawa? Lakini ilipofika ina maana hakuna jambo lolote linaweza kutendeka kwenye madhabahu bila hukumu. Ukiona jambo lolote limetokea kwenye maisha yako ni kinyume cha mipango ya Mungu, ujue kuna hukumu fulani imefanyika kwenye madhabahu. Yaani ukiona jambo lolote. Nikawa naongea siku moja, nikawa naongea na mtu mmoja, nikamwambia unapoona unapata ujauzito wa kwanza, sijajua naongea kwenye ujauzito wa kwanza unaharibika, ujauzito wa pili unaharibika,
ujue kuna sehemu wametamka maneno ya hukumu ya kwamba huyu mwanamke hatakuwa na watoto, huyu mwanamke hatakuwa na watoto. Wametangaza hukumu pale katika ile madhabahu.
Na ndio maana unaona kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako, na ndio maana unaona kuna vifungo vingi vinasumbua. Yaani ukiangalia ni kama cheni. Jana nikawa naombea mtu mmoja usiku kama saa 7, amenipigia simu, anaambia hivi, mwanangu sikia nikwambie. Nikamwambia nini shida? Anaitwa Masi, yupo Dodoma. Ananiambia hivi, hapa ninapoongea ninatumia figo moja. Figo ya kwanza walishaitoa, maana ilikuwa imeshina shida. Kwa natumia figo moja tu peke yake. Nikamwambia nini shida iko anzia wapi? Saa 7 usiku ananipigia simu. Ananiambia nini shida iko anzia? Naambia hivi, ananiambia hivi, anko naye alisumbuliwa na ini, akasumbuliwa na figo tena. Ina maana ni kama
mnyororo. Kuna watu walitamka kwenye vile madhabahu wakasema hii familia itakufa na huu ugonjwa.
Yaani walitamka chochote ujue kilifanyika hukumu. Walitamka, walipika vitu, wakavipika. Unapoona unafanya unapoona unafanya biashara kila wakati inaanguka, kila wakati inaanguka, ujue
biashara, kuna maneno yalitamkwa.
Biashara hiyo. Yaani unaona unafanya, yaani unajitahidi, unabadilisha na staili zote za biashara. Umetoka kuuza maembe ngoma draw, ukaingia kwenye maparachichi, Ngoma draw. Ukaingia kwenye matango, ngoma draw. Ukaingia kwenye mitumba, mpaka ukawa unanukia mitumba, ngoma draw. Ukaingia sema niuze kitu fulani, ngoma draw. Ni hasara zimeenda. Ujue kuna sehemu walifanya hukumu. Sema amina. Mungu atusaidie. Kuna sehemu walitamka hukumu. Unapoona magonjwa yote yanayoibuka, ujue kuna sehemu walitamka hukumu. Yaani walipika wakasema hivi, sasa tunatamka hiki kitu, alafu kimeibuka. Yaani chochote unachokiona kwenye madhabahu mbili, dunia tunaongozwa na madhabahu mbili. Madhabahu ya Mungu aliye hai ambaye anatamka hukumu ya uzima, alafu kuna madhabahu ya shetani. Yaani unapoona, asubuhi nikaongea, unapoona mtoto wako
Ameingia shuleni, ameanza vizuri,
yaani alikuwa anafaulu vizuri, yaani alikuwa anafaulu, ukiangalia namba 1, 2, ameshuka sana 3, alafu anafika darasa la 4 anaanza kushuka, anaanza kushuka. Ujue kuna kitu hapo kimetendeka, ujue kuna kitu kimefanyika. Kama ushuhuda mchache sana, siongee ushuhuda huu. Ninakumbuka siku moja wakati nipo Kagera, kawa namwombea binti mmoja. Wakati namwombea yule binti, wakati tunafanya naye maombi kila kitu, kamuuliza nini shida hasa? Ananiambia kila ninapoingia kwenye mtihani siuoni mtihani, naona damu. Na akisoma hivi daftari haoni maandishi. Hii dunia imejaa unyama. Hii dunia imejaa shida. Usipomkamata Yesu sawa sawa, hey. Yaani sawa sawa. Mimi naamini ukweli sawa. Kuna watu hapo walihukumiwa vifo mapema. Sio kifo unachokiona, ni kifo cha uhalali. Wanapika vitu. Wanasema hivi, sasa hii gari inapoenda, huyu atapata ajali na atakufa. Hivi vitu vinatokea, watakatifu wa Bwana. Wangapi mnafahamu wenyewe?
Ujue kuna hukumu, na ndicho alichokifanya. Wakatangaza hukumu kwa Danieli. Lakini acha nikwambie mtakatifu wa Bwana, hata kama kuna hukumu ya kifo imetangazwa kwako leo, Mungu anaigeuza katika jina la Yesu. Leo Mungu aliye hai anaigeuza. Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi. Hata kama ametangaza hukumu kwenye hiyo biashara, Yesu leo yuko tayari kuigeuza hiyo hukumu katika jina la Yesu. Hata kama ametangaza hukumu ndani ya kanisa hili, ndani ya biashara na kazi yako, Yesu yuko tayari katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wewe mwenyewe si unafahamu? Si unafahamu wakati umeanzisha ile biashara? Umefahamu? Siku ya kwanza wateja walikuja wengi. Siku ya pili wateja walikuja wengi. Kuna mama mmoja tu alikuja. Alipofika pale akakupa hela. Kumbe hela ile ilikuwa imetamkiwa mauti. Yaani ile ilikuwa imetamkiwa mauti.
Kuanzia siku hiyo
biashara ikakata. Kugeuza hukumu ya kifo. Yaani kuanzia siku hiyo huoni tena biashara. Si mnafahamu? Si jamani, watakatifu wa Bwana sema amen. Si mnafahamu mambo yetu haya ya uchumba na kila kitu. Yaani pale binti kaingia kwenye chumba mwenyewe anafurahi, anaenjoy kila kitu. Kuna wengine mule wanaingia sio kwenye uchumba. Sawa? Yaani ile siku unasherehekea sasa kama ndio hivyo. Nitolee mfano nani ambaye hajaolewa jamani? Umoto wote washaolewa. Watakatifu wa Bwana. Yaani Teddy kidogo tunaishi kwa Teddy. Wewe nyuma ya Teddy umeona? Mshaolewa? Wangapi upande huko hawajaolewa? Katibu wangu wa vijana, si ndio katibu? Katibu. Sasa nitolee mfano katibu tu sawa. Ile siku anatangaza uchumba. Si unafahamu ile siku ya kutangaza uchumba? Watu wanaleta zawadi na kila kitu na mambo yote. Unakuta kimama limoja ambaye alimjui Mungu. Tunaita ni sniper. Huyo tunaita ni sniper. Yaani ukisikia sniper ndio huyo anakuchungulia yuko chumbani kwake na anakuchungulia huko kwako. Yaani yuko kule anapika mambo. Na sisi ni zaidi ya masniper kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaani sisi tunaweza kukupika huko kokote pale. Yaani kokote unakaa na tunakupika unapikika. Yaani unaiva vizuri. Sasa unakuta ile mama limoja sniper. Inaenda kabisa. Ana wewe katibu wangu. Ana wewe na ile kanga. Ana wewe Chukua video. Sasa kanga hapa sina. Sina kanga sasa. Nani ana kanga? Nitolee mfano mzuri. Nani ana kanga karibu? Kitenge kanga jamani. Jamani leteni baraka, unajua hizo unakimbiza. Unashangaa ukienda nyumbani mgonjwa anapona. Sio utani, ni ukweli. Sasa tunatolea mfano kwa mama yule. Hii sio sasa tutolee mfano nani? Nani yuko tayari? Bwana, maana kuna sura zingine sije katoka. Baba askofu, mchungaji wako yule anatolea mimi mfano mbaya. Sika kesi hapa bure. Rafiki yangu huyu ana shida, huyu hata hana shida yani. Sasa hapo kaa hapa. Kaa hapa sasa. Huyo hiyo ji mama hajielewi. Simama tu hapo. Vigelegele wangapi? Kijana mwingine aniunge mkono. Kijana mwingine aje aniunge mkono. Sawa. Sasa mimi ndo natolea mfano yule sniper yani. Sniper sio mama za mbaba anabadilisha. Ni mbaba sasa. Si sawa? Sio mama, ni mbaba sniper. Hapo nimeenda nimempiga vita. Nimemwangalia dada, watu walivyokuwa mrembo mzuri, kaya kila kitu kama vile. Nikasema huyu mdada ngoja nimuelewe. Huyu mdada kwanza akiingia kwenye ndoa atakutana na makofi mengi. Anaanza kusema moyoni hapa. Si unaelewa? Atakutana na makofi mengi. Hii nguo anaanza kuinenea. Hii nguo nikienda nikimfunika namfunika mauti. Pale inakuwa sanda sio nguo. Ana mele meta, ana mele. Mbona mpige kelele? Ana mele meta. Ana. Kumbe anafunikwa sanda. Walishamtamkia ndoa yake haitakuwa nzuri, atakuwa na laana na shida na makofi na shida, ila kwako haitatokea kwa jina la Yesu.
Unakuta kata, yani kafanya hukumu, anamwambia huyu mdada analindwa. Leo hii anatangaza, anatabasamu, sasa naenda. Akifika wiki mbili tu inakuwa migogoro. Kwanza advertise, akikutana na mume wake anamwambia mambo yaseleka. Sio kila ndoa inayovunjika walipenda ivunjike.
Amani, amina. Yaani sio migogoro ya ndoa, ni migogoro ya ndoa. Kuna watu walipita hayo mambo, walitamka akiingia huyu kwenye ndoa, labda sio kwenye ukoo wetu, ngoja aingie. Advertise tumpa wiki tatu, baada ya wiki tatu tu kwanza advertise anakuta makonzi makali, fujo nyingi. Unaingia baada ya wiki tatu tu, kwanza mwenzako anaamka asubuhi, anaanza kukuuliza, umepika ugali? Sasa asubuhi umepika ugali nini? Yaani asubuhi ugali, tena nataka ugali, ugali wa daga, si ugali wa fry.
Yaani haielewi imetokea wapi.
Yaani from nowhere kitu hakieleweki. Ujue kuna kitu kimepikwa. Na hivi ninavyoongea wapo wengi sana wamekutana na hao mambo. Na hapa pia wapo, Roho Mtakatifu ananiambia. Yaani
Umekutana, ulianza safari vizuri,
lakini ile siku tu kuna mtu alitamka akasema ninamvisha hii hata toboa. Wakataja huko. Hii dunia hii acha tu. Wewe acha tu. Mimi vitu vingi navikumbuka. Nakumbuka kuna mama mmoja tulimzika. Yaani mtu unamzika mpaka unasema kabisa huyu yuko mzima, lakini anaenda kaburi mzima. Yaani haijulikani kabisa. Yaani mtu kaumwa kichwa, baada ya masaa mawili katoroka, kashaondoka. Kichwa tu kimeanzia kichwa, kichwa, masaa mawili kaondoka. Hicho kichwa cha namna gani hicho? Hebu watakatifu wa tufikirie, hicho kichwa cha namna gani?
Yaani 2 hours, masaa mawili mtu
Kaondoka, hatuko naye masaa mawili. Anakwambia nilikutana na kitu fulani pap, nikasikia kama sielewi, sielewi, sielewi. Ghafla nikashangaa kichwa kinaanza kuuma. Ghafla tu nikashangaa mwili unakosa nguvu. Ghafla ndio hivi. Tunamwambia huyu ndo alikuwa anatuambia analalamika kichwa kichwa, kaondoka.
Na ndugu zetu wengi wanaondoka kwa namna hiyo. Tuko tayari kugeuza huo uteka, tuko tayari kugeuza hiyo hukumu waliotamka juu ya ndoa yako katika jina la Yesu. Leo tunageuza kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai.
Haleluya. Unafahamu? Yaani ukipendeza, unafahamu? Danieli kuna wili tu wakatamka. Yaani kuna wakati umeletewa promotion. Wakasema bibi fulani umeletewa promotion, unainuliwa kazini. Umeinuliwa kazini sasa Mungu akusaidie. Si nilipata ushuhuda moja ya ofisi mnaifahamu. Moja ya ofisi sihitaji. Kuna mtu akainuliwa kwenye ile ofisi. Kumbe aliyetoka kwenye kile kiti
Hakupenda. Yaani aliyetoka kwenye kile kiti hakupenda, maana alishushwa.
Tunaweza kuishia sehemu fulani hapa hapa tu, alafu tukaingia kwenye maombi. Sawa. Kusudi la Mungu aliye hai sio sisi kuishi kinyonge na kiudhaifu.
Kusudi la Mungu aliye hai ni sisi kuishi na neema, sisi kuishi na baraka, sisi kuishi na miujiza, sio kufa karibuni. Yaani kama biashara, kusudi la Mungu ni kuwa na biashara kubwa katika jina la Yesu. Kama utajiri, kusudi la Mungu ni kuwa tajiri. Kama ndoa, kusudi la Baba ni kuwa na ndoa ya baraka. Yaani chochote unachokiona ni Mungu amekusudia wewe kuwa na neema iliyo kubwa sana.
Ila kinachofanyika ni nini? Ni shetani, hila za shetani anaziingiza. Yaani hila za shetani anaziingiza. Jamani, Mungu atusaidie. Umeanza kupiga picha kwenye maisha yako, eh? Kitu gani ambacho kimekufa? Umeanza kupiga picha kwenye maisha yako. Mimi mwenyewe nafahamu. Yaani hiyo kwenye familia nikifikiria, unajua nini ndio kweli? Yaani nahisi kwenye familia ya kwetu upande wa baba, mimi nahisi ndo maskini wa mwisho nahisi. Maana nikiangalia mmoja yuko BOT, Bank of Tanzania, mmoja yupo makao makuu ya NMB, mmoja yupo sio hapo. Ni watu ni hela, lakini nikifikiria hivi nasema kuna kitu hakiko sawa. Yaani kuna kitu hakiko sawa. Wewe mwenyewe jipige mahesabu, yaani jipige mahesabu. Nawaambia ukweli, kuna watu ibidi sasa hivi wawe na nyumba zao. Sasa hivi ninavyoongea ibidi wawe na magari yao. Yaani sasa hivi wanaongea magari yao wanaendesha kabisa. Lakini muujiza ulipokaribia watu walitamka. Wakasema huyu mama hatatoboa. Na wengine wameenda mbali zaidi, wameenda hadi kwa watoto wao. Yaani wamesema sasa mama yao sanaringa sana, tunaenda tunapiga uzao.
Wakagusa hadi uzao.
Yaani wakachinja hadi uzao. Kwa jina la Yesu leo wanaachia. Nasema tena, kwa jina la Yesu leo wanaachia. Kwa jina la Yesu leo wanaachia. Yoyote aliyetangaza hukumu ya kifo kwenye kazi yako leo anaachia kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima mpaka uzima. Haleluya. Unaweza kuandika mambo machache tu. Utajuaje? Utajuaje kuna roho ya kifo kwenye jambo lako? Utajuaje kuna roho ya kifo kwenye jambo lako? Utajuaje kuna roho ya kifo kwenye jambo lako?
Utajuaje?
Kwa hapa mnapoangalia kuna roho ya kifo. La kwanza, utaona hasara, kupata kwa hasara.
Yaani maisha yako yamejaa hasara.
Yaani unajaribu kufanya vyote, hasara imekuandama. Yaani umepiga staili zote. Umeenda hadi kukopa kausha damu, ukafanyia miradi yako, alafu miradi kagoma, hasara imeingia.
Yaani kila unapoangalia,
Yaani umejaribu kuanza biashara hii, hasara. Biashara ya pili, hasara. Ujue kuna roho ya kifo. Na kama ndugu zangu mimi wa biashara wa bodaboda, unaendesha bodaboda mpaka bodaboda inakuzoea. Yaani ukifika pale bodaboda mpaka inatamani kukuita. Kwamba fulani amefika hapa ananiendesha. Ngoma hasara. Yaani kila mwaka wa kwanza boda, mwaka wa pili boda, mwaka wa tatu boda, mwaka wa nne mpaka watoto wanakuta boda. Hivyo maisha. Ujue kuna roho ya kifo ipo ndani ya maisha yako. Ujue kuna vitu vilitamkwa. Jambo la pili, utajuaje kuna roho ya kifo inakuandama? Jambo la pili, kusongwa na magonjwa. Magonjwa, magonjwa. Ujue kuna roho ya kifo kwenye eneo fulani. Magonjwa. Jambo la tatu, kukata tamaa. Ukiona mtu yote
hana tumaini,
ujue tayari roho ya kifo ipo.
Yaani ukiona mtu yote hana tumaini,
hata ukimuuguza mgonjwa. Wangapi washawahi kuuguza wagonjwa mbalimbali? Na wangapi walishawahi kukuta wagonjwa ambao hawana tumaini wakapona? Mungu aliwabeba hao. Yaani mgonjwa kabisa hana tumaini kabisa.
Kabisa.
Anakwambia kabisa, sasa mjukuu wangu, kuna mali ile shamba lile niliacha, mkaliangalie mkalikagulie. Anaanza kugawa urithi mapema. Ujue huyo anaondoka. Yaani anaondoka kabisa. Yaani habaki, huyo anaondoka.
Kukata tamaa. Kukata tamaa. Ukiona jambo lote kwenye maisha yako umelifanya, ukafika hatua ya kukata tamaa, ujue tayari kuna roho ya kifo. Watu wa Mungu huwa wakati tamaa, haijalishi mazingira yanasemaje.
Aliomba mara
7. Aliomba mara ya kwanza hakikutokea, akaomba mara ya pili hakikutokea, mpaka mara 7.
Hakukata tamaa. Yaani ukiona jambo
lolote umelihangaikia, alafu unasema sasa na iwe kama iwe iwe,
ujue tayari roho ya kifo. Wewe inafika yule msichana anakuambia hivi, yoyote atakayekuja, wewe tayari ushakufa hapo. Yaani ushakufa tayari. Yoyote atakayekuja hata watakuletea mzimu, umetulia umenyoka. Yaani wana advertise, ukisema hivyo unashangaa asubuhi tu unakuta, yaani unakuta amekuja kwanza mlevi analewa kuliko kawaida. Asubuhi kwanza analala na kinywaji. Pombe sijui Savanna, Castorama, sijui Kevanti, sijui wapi. Hapo. Si umesema yoyote. Ujue huyo tayari kifo. Haleluya. Jamani, Mungu atusaidie.
Hata kama mazingira yanasemaje, wewe ng'ang'ana na Mungu aliye hai.
Yaani hata kama unaona kabisa, yaani hapa sioni kitu chochote, unaambia hapa ninaona kitu. Jamani, amina. Jamani, amina. Naomba tujifunze vitu viwili. Ni kwa namna gani tutageuza hukumu ya kifo kwenye maisha? Ni kwa namna gani tutageuza hukumu ya kifo kwenye maisha? Namna ya kugeuza hukumu Namna ya kugeuza hukumu ya kifo.
ya kifo.
Namna ya kugeuza hukumu ya kifo. Namna ya kugeuza hukumu. Umeshaandika namna ya kugeuza hukumu ya kifo. Namna ya kwanza. Hapa nitaongezea vitu fulani ambavyo ibada ya kwanza sijaitaja.
Namna ya kwanza ni kwa kukiri uzima. Ni kwa kukiri uzima. Ni kwa kukiri uzima. Ukiri uzima. Unasema Mungu, hata kama kuna hasara imepatikana kwa muda gani, lakini bado ninaona faida.
Jamani, amina.
Yaani unasema huyu mume wangu amenihangaisha, amenitesa, lakini huyu mume wangu ni mume bora. Hii familia yangu hata iwaje ni familia ya baraka. Hata kama ugonjwa umekaa hapa miaka mingapi, lakini bado ninaona uponyaji. Na vile Yesu alipokuwa anatembea katika kitabu cha Yohana sura ya 5, akamkuta mgonjwa amemteseka miaka 38, akamuuliza anataka kupona? Akasema nimekuwa muda mrefu. Akamwambia sikia, si ndio umekuwa muda mrefu, ninachojua ukikiri leo, ukikiri leo utapokea uponyaji. Yaani unaona mambo hayaeleweki, lakini unasema bado ninaona mpenyo, bado ninaona mpenyo. Yaani unaona hauna hata mtaji, alafu unasema mimi ni bilionea. Unakiri, anaambia sioni mtaji, lakini mimi ni bilionea, sijawahi kuchumbiwa na sina mchumba, hata kama na miaka 30, lakini mume wangu wa baraka yupo. Haijalishi miaka, bado natamka, bado natamka, bado natamka. Unamwambia wewe baba mwenye nyumba, ninajua nimekaa miaka mingi, lakini baada ya miaka mingi na mimi nina nyumba yangu, hata kama sioni ramani, lakini bado nina nyumba yangu. Unatamka, unakiri, unaambia Baba, katika hii mwaka, katika huu mwaka, haijalishi miaka mingapi imepotokea, sijafanikiwa katika hili jambo, lakini naona mafanikio. Unakiri, unatamka, hata kama hujaviona, unaambia Baba, ninaona, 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 hata kama havijatokea, unakiri. Biblia inasema hata Mungu mwenyewe aliumba kwa kujitamka, alitamka akasema iwe ikawa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema iwe ikawa, iwe ikawa. Kitabu kile cha Mithali, Mithali 18:21, Biblia inasema mauti na uzima viko katika ulimi wa mwanadamu. Mauti na uzima unaweza kutamka wakasema, wewe biashara umekufa, wewe biashara nimekuhangaikia, lakini wewe biashara katika mwaka huu utazalisha faida nyingi, utazalisha faida nyingi.
Katika jina la Yesu. Hata kama watu wamesemaje, watu wameongeaje, watu wanatamkaje, wewe tamka ya kwamba kwenye familia yetu hamna mwenye gari, mimi nitakuwa na gari. Hamna mwenye nyumba, mimi nitakuwa na nyumba. Hamna mwenye ndoa ya baraka, mimi nitakuwa na ndoa ya baraka. Hamna aliyeinuliwa kazini, mimi nitainuliwa. Hamna aliyepewa neema, mimi nitapewa neema. Ninakumbuka siku moja kati ya familia nzima nikatokea mchungaji peke yangu, nikatokea mchungaji peke yangu. Hata kama mazingira yanasemaje, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka, wewe tamka. Biblia inasema ongelesha mpaka vinatokea, tabiri mpaka vinatabirika, tabiri mpaka vinatabirika, tabiri mpaka vinatokea, tabiri mpaka vinatokea. Niende pointi ya pili, niende pointi ya pili. Tunawezaje kugeuza hukumu ya kifo? Wale waliotamka kifo kwenye maisha yetu, wale waliotamka kifo kwenye familia, wale waliotamka wakasema hatutaendelea, tunawezaje kugeuza? Tunawezaje kugeuza? Pointi ya pili ni kwa maombi maalum, ni kwa maombi maalum, ni kwa maombi maalum. Ile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura yake ya 12 kuanzia mstari wa kwanza pale, Biblia inasema wakamkamata Yakobo wakamwangamiza. Walipomkamata Yakobo wakamwangamiza. Walipomkamata wakamkamata na Petro. Walipomkamata Petro, kanisa likapata taarifa likasema, wamemuua Yakobo lakini hamtaniangamiza, hamtamwangamiza Petro. Biblia inasema kanisa likakusanyika, lilipokusanyika likamwita Baba, likamwomba Baba. Petro akatolewa gerezani. Kumbe inawezekana kugeuza hicho kifo. Sijui kifo cha namna gani wamekiweka ndani ya maisha yake. Kuna wengine hapa napoongea, hali aliyokuwa nayo sio hali ambayo Mungu alikusudia. Maisha wanayoishi sio wale maisha ambayo Mungu alikusudia. Kuna wengine hapa wanateseka kwa sababu kuna watu walipanga, walipanga, walipanga. Niongee, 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 niongee. Nikakutana na dada moja alikuwa anasoma, alikuwa anasoma, anasema mbona sielewi? Kumbe walitamka, wakamwambia wewe hautasoma ukafaulu, hautasoma ukafaulu. Wangapi wameipangia biashara yako? Leo tunageuza hicho kifo, leo tunageuza hicho kifo, leo tunakigeuza hicho kifo. Yeyote aliyetamka utakuwa masikini atakuona ukiwa tajiri katika jina la Yesu. Yeyote aliyetamka utaishia nyumba ya kupanga, utakuwa na nyumba yako. Renenenenene. Yeyote aliyesema hautakuwa na gari yako, utakufa na huo ugonjwa, watakuona ukitembea, alafu umepona, watakuona ukitembea, unaambia kansa haitaniua, presha haitaniua, kisukari hakitaniua, kaswende haitaniua, malaria haitaniua, TB haitaniua. Watakuona unatembea, watakuona unatembea. Sikia nikwambie, hapa ninapoongea kuna wengine wametamkiwa kufa na magonjwa fulani, kufa na magonjwa fulani. Yesu anageuza, Baba anageuza, Baba anageuza. Haijalishi ni nani ametamka, ametamka. Biblia inasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu anasema yeye ndiye uzima, yeye ndiye uzima. Pointi ya tatu, pointi ya tatu, namna ya kugeuza, namna ya kugeuza ni kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, ni kupitia moto, ni kupitia moto, ni kupitia moto. Alisema uko wapi ewe mlima Babeli? Uko wapi ewe mlima Zerubabeli? Bali ni kwa Roho wa Baba, bali ni kwa Roho wa Baba, sio kwa chochote, ni kwa Roho wa Baba.
Yuko Roho Baba, ile kazi yako Baba anairudisha, anairejesha ile kazi, ile kazi inarejea, ile kazi inarejea, ile kazi inarejea. Rema Masaya, ile kazi inarejea, ile ndoa inarejea, ile ndoa inarejea. Nani aliyesema utapewa talaka? Nani aliyesema utapewa talaka? Hiyo ndoa inarejea, hiyo ndoa inarejea. Ninaiona hiyo neema, hiyo ndoa inarejea. Nani aliyesema hautaolewa wewe? Utaolewa, utaolewa. Le baba da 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 da, le da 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 da. Nani aliyesema utabakia kuwa mtumwa au utakuwa mtumwa? Da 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 da, da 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 da, da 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 da, da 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 da. Inawezekana ni bibi yako, bibi yako alitaka. Kuna nguvu ya Mungu nyingi wapendwa, wewe ambaye hujaelewa stori yako, lakini naiona neema. Inawezekana bibi yako alitaka. Nasikia neno bibi, nasikia neno bibi. Hakuna mizimu inamshinda Mungu aliye hai, hakuna uchawi. Kitabu cha Hesabu Biblia inasema hakuna uchawi wala uganga. Yoshua anatawala, kuna nguvu inatawala hapa, kuna watu wanatolewa, kuna mauti zinageuza, kuna mauti inageuza, kuna mauti inageuza, kuna mauti inageuza, kuna mauti inageuza, kuna mauti inageuza. Aliyeingia na ugonjwa anapokea uponyaji. Kuna mauti inageuza, kuna mauti inageuza. Ninaona uzima unaingia. Haya ndio majira ya watoto wa Bwana kung'aa. Haya ni majira ya kutembea na neema. Ni nani aliyekuonea? Leo tuje tumuhukumu kwa Baba. Leo ni siku ya kuhukumu. Ni nani aliyekuonea? Ni nani aliyekuonea? Ni nani aliyekuonea? Kanisa ni nani? Ni nani aliyekwambia wewe ni masikini? Ni nani aliyekwambia una nini? Roho Baba anatembea, Roho Baba anatembea, anatembea, anatembea. Yadebekana, yadebesayana, rabadako. Kuna wengine hujaelewa. Haya sio majira ya kuambia omba. Unaiona familia yako, unayaona maisha yako wewe, unaona watoto wako, unaona watoto wako, unaona wewe mwenyewe. Haya sio majira ya kuambia omba. Rafiki yangu wa kinanda, nisikie kinanda, nisikie kinanda, nasikia operation. Baba wanaofanya operation baadaye, kuna operation inatakiwa itokee. Lebabada, yadabada, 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 yadabada. Ni nani aliyeweka hiyo hukumu? Ni nani? Yesu, Yesu. Hiyo kazi yako inainuliwa, hiyo kazi yako inainuliwa. Rabababa, yadabadaba. Yule kinanda yuko wapi? Nataka tuchomoe hapa. Kuna nguvu nyingi inatembea, kuna nguvu nyingi inatembea, kuna nguvu nyingi inatembea. Wewe jiunganishe na mbingu wewe. Kuna nguvu nyingi inatembea. Hii sio ibada ya kawaida. Ibada ya pili tumependelewa. Ibada ya pili sio ya kawaida. Ninaona kuna mizigo inatolewa. Usalama dabako. Yadabadabako. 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 Wewe umeombaje wewe? Haya sio maombi ya kawaida wewe. Haya sio maombi ya kawaida. Natamani kuona kanisa linamwita Baba.